Watu wa Geita wanahitaji kumwona Bwana katika familia zao. Watu wa Geita wanahitaji kufunguliwa fahamu zao. Nisikilize mpendwa, Yesu Kristo ana kusudi, anataka kuokoa wewe. Nisikilize ninapoanza kuzungumza, Biblia inasema ya kwamba nyakati za mwisho kutaibuka manabii wa uongo na mitume wa uongo, nao makristo wa uongo watafanya ishara na maajabu, wakifanya miujiza na maajabu, wapate kuwadanganya wengi. Ninarudia tena, ukisoma Mathayo 24 na ule mstari wa 37 na kuanzia 24 pale, utaona Biblia inasema ya kwamba nyakati za mwisho kutatokea manabii wa uongo, wataibuka manabii wa uongo, wataibuka mitume wa uongo, wataibuka wanajenga makanisa mbalimbali, nao watafanya ishara na maajabu, nao watatengeneza makanisa, watafanya miujiza mingi, wapate kuwadanganya wakina mama, wapate kuwadanganya akina baba. Ni kweli leo tumeona wakila kunapokucha, ukitazama unasikia kuna nabii ameinuka. Ni kweli leo tumeona, ukiangalia kushoto unaona kuna nabii ameinuka, ukiangalia kaskazini unasikia kuna mtume na nabii ameinuka, ukiangalia magharibi unasikia kuna nabii na mtume ameinuka. Kila siku manabii na mitume wanaibuka kama uyoga, na watu wametekwa na manabii. Nisikilize nikwambie, na wengine wameibuka wanatumia vitambaa kuponya watu, wengine wameinuka wanaponya watu kwa njia ya chumvi, wengine wameinuka wanaponya watu kwa njia ya maji ya baraka, wengine wameinuka wanaponya watu kupitia matango mwitu, wengine wameinuka wanaponya watu kupitia sukari, wengine wameinuka wanaponya watu kwa kuwaombea kwa njia ya vitambaa, wengine wameinuka wanaponya watu kupitia mafuta. Lakini ngoja nikwambie mpendwa, hivyo ni viini macho. Yesu amenituma kwako nije nikufunulia ukweli ya kwamba nyakati hizi ni nyakati ambazo Yesu alizitabiri katika macho yetu, zimetimia. Mpendwa, iwe macho sasa, maana parapanda muda sio mrefu italia katika jina la Yesu. Haleluya! Nisikilize nikwambie,